Mungu, basi tutavumilia na tutaenda kuichakata na tutaenda kuzungumza michezo bila wasiwasi wote.
Unadhani shida nini haswa kwa upande wa Simba na Mashujaa?
Mimi nadhani mechi ile kilichoniangusha zaidi ni wachezaji. Wachezaji ndani ya pichi kuna aina ya performance ambayo wameionyesha ikawa chini kidogo, imeshuka. Kujituma kwa wachezaji siku ile kumekuwa chini, kwa sababu ukiangalia baadhi ya vitu vyote vimeenea. Mfano viongozi wamefanya kila njia kuwaleta wachezaji siku rasmi na kuingiza wachezaji, na wachezaji wenyewe sasa kuchukua jukumu la kuweza kutupa point 3 na kuweza kuwafunga Mashujaa, lakini wachezaji wakatuangusha. Kwa hiyo mimi binafsi niko katika wachezaji zaidi kwenye pichi, maana yake ndio kumeniangusha. Performance ya Simba sio ile ambayo nilitarajia iliyochezwa na National Rally, iliyochezwa katika mashindano mengine, lakini juzi wamekuja kuonyesha performance ambayo ya chini mno, ya chini sana. Sijajua tatizo ni nini kwao, ni uchovu au kwa ajili ya safari, sijajua kwa hilo, lakini yote kwa yote niseme ile ni kazi yao. Nikizungumza masuala ya uchovu, sio wamechoka, nitakuwa najitetea, nitakuwa natoa sababu ambazo sio za nini, sio za mpira. FIFA wamesema timu icheze masaa 72, si ndio? Na masaa 72 ndio yale TFF ametugaia. Ni sisi wenyewe kuripoti na tumeripoti kwa wakati. Sasa kitu ambacho kimetokea ndani ya pitch, mimi mwenyewe mtangazaji siamini mpaka leo, siamini bado kama nimetolewa na Mashujaa, kwa sababu Simba ilivyo na jinsi ilivyoiangalia ilivyocheza na National Rally. Kwa hiyo imeni doubt sana kuiamini kwamba nimetolewa kweli. Naamini, naona kama vile mashindano bado yanafanya yanaendelea, lakini sasa nimeumia sana na nitaendelea kuumia mpaka pale nitakapopata ushindi mwingine kwenye mechi ambayo nitacheza siku ya Ijumaa au Jumamosi ambayo nitakuja kucheza na ligi kuu. Ndio nitaangalia kama nitapata chochote hapo. Lakini kwa sasa nimeumia vibaya mno, lakini sasa wachezaji wameamua kuniumiza. Kwa hiyo mimi kama shabiki, mwanachama wa tawi la Simba mpira na maendeleo, kazi kazi, niseme tu kitu kimoja kwamba wachezaji basi nao sometime mjitume sasa kwenye pichi. Hebu fanyeni ile kazi ambayo kidogo imewaleta ndani ya klabu ya Simba, sababu nembo ya Simba ni kubwa, inaangaliwa sana Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo mnapocheza chini ya kiwango watu wanajua, kwa sababu mpira sasa hivi unaonekana, mpira sasa hivi uko nini? Uko wazi, hauchezi chumbani, unacheza katika pitch na pitch yenyewe iko wazi, watu wanaona. Sasa sisi tumeona. Mimi siwezi kwenda kwa uongozi wala siwezi kwenda kwa kocha. Mimi nitabakia kwa wachezaji wangu wa klabu ya Simba. Wameonyesha performance ya chini sana ambayo haijawahi kuonyeshwa. Ukimchukua mtu kama Ngoma, ukimchukua mtu kama Israel Mwenda, ukimchukua mtu kama Ali Salumu, ndio kabisa siku ile hajawa mchezoni, kwa sababu hata penalty zote anapigiwa yeye ameruka upande mmoja, upande mwingine kwa usahau. Sasa ni vitu ambavyo sijamuona penalty tano Ali Salumu hajawahi kwenda sehemu moja, upande mmoja tu, upande mmoja. Sasa lakini juzi ndio kafanya hivyo. Kwa hiyo nikaona kama vile alikuwa yuko mchezoni na sijajua kwa nini hajakuwa mchezoni, kwa sababu kwanza wanakula kwa wakati, mishahara kwa wakati, posho kwa wakati. Nadhani bilionea Mo Dewji anajitahidi sana na semaji letu la CAF Ahmed Ally anajitahidi pia kuambatana na timu popote inapoenda. Sasa kitu gani ambacho kimekuwa kimemwangusha Ali Salum asiwe mchezoni? Yote kwa yote niseme basi Mashujaa pongezi kwao, na mimi nitajipanga katika mashindano yanayokuja. Na mbaya zaidi sasa imekuja na mtani jana naye kafanyaje? Kapata matokeo. Hiyo ndio imeniumiza zaidi na zaidi, mtangazaji. Yeah.
Unadhani shida haswa kwa Simba iko wapi mpaka ukizungumza maneno kama haya, Simba inaonekana msimu huu na msimu uliomalizika inakuto kufanya vizuri?
Yeah. Shida ni kiujumla ni Simba nzima. Siwezi kubagua kwamba ni mtu mmoja. Mimi binafsi naona sisi washabiki wenyewe tuna shida, ndio wanachama pia wana shida, viongozi wana shida zao, wachezaji wana shida. Kwa hiyo ukijumlisha ile timu nzima ya Simba yote tuna shida. Sasa mimi nina imani kwa sababu nina uongozi ambao ni bora, utaenda kukaa chini na kuangalia hizi changamoto ambazo zipo kwa sasa ambazo tunaziita sisi ni shida, jinsi gani zikamue, kwa sababu siku zote watoto wakikosea baba ndio anasawazisha. Kwa hiyo nina imani na viongozi ambao wapo madarakani kwa sasa, kwa sababu kikatiba tumewachagua wenyewe. Kwa hiyo lazima tuwape heshima yao kama wasimamizi wakuu wa kutuongozea timu yetu. Na ukichagizwa sasa hivi Simba inaongozwa na bodi ya wakurugenzi, haiongozwi na kamati tendaji kama wenzetu Yanga. Sisi tunaongozwa na bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi ya watu karibuni 10 ni wanachama wa Simba, nao wanaumia na haya matokeo, na wanaona na imani yao sasa ataenda kunichagizia Simba itakuja kukaa sawa tu, tatizo litafahamika. Ngoja kwanza mtangazaji tucheze ligi, sio kwa sababu mashindano tumebakia nayo mwishoni mwa ligi. Sasa ndio tutazungumza kilicho kwa kuna tusibu nini, kwa sababu kuna majumuisho ya mwisho wa nini wa mwaka ambayo mkishamaliza yataletwa na benchi la ufundi italeta. Kikubwa tu niombe sana viongozi wangu wenye weledi wakubwa kupitia Mo Dewji, Murtaza Mangungu na Try Again na semaji la CAF Ahmed Ally, tuitahidi namba moja kubakia pale Simba, tuitahidi sana kocha, tumbakishe kocha. Yaani kocha yeye namba moja kumbakisha, ili katika kwenda kufanya maboresho mengine na kufanya rotation kidogo, kocha ahusike kwa 99%. Kama itakuwa hivyo basi na imani Simba tutakuja kuwa sehemu kubwa sana. Lakini kwa sasa tucheze ligi, tusiwatoe wachezaji wetu kwenye mchezo, sababu ligi pia tuna nafasi ya kuchukua kombe na ligi pia tuna nafasi pia ya kuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo tukiwatoa wachezaji kwenye mchezo sasa hivi kwamba hawafai, si wafanyeje, maana yake tutaenda kuambulia tena vipigo mfululizo kiasi ambacho sio kizuri. Yote kwa yote niseme kitu kimoja. Sasa ni wakati wetu matawi sasa kujipanga Mechi ya mtani tukose ubingwa tupate ubingwa, lakini mechi ya Yanga tushinde kwa staili kubwa. Sasa hii mechi sasa iingie katika ile Simba nguvu moja. Na waomba wazee wangu akina Kaduguda, sio maana yake wakina nani, wakina Teageni wote sasa wajitahidi, wakina Mangungu wajitahidi sasa kutoa sasa upeo mkubwa kwa wanachama na matawi yafanye kazi, yaungane na timu ili tuende tukapate mafanikio na Yanga. Lakini pia tutafanya kazi ya kwenda kuishangilia timu yetu kama kawaida, lakini pia tunaomba kipindi hicho kikifika, wachezaji sasa watuhakikishie nao, kwa sababu wachezaji nao wanaangalia social media, wajitahidi kuingia na sisi watusikilize, alafu nao waangalie nini ambacho wanatakiwa watugeie sisi kama washabiki wa Simba na kama wanachama. Wachezaji wanapaswa kuongea, hususan kapteni wetu Shabalala ni kapteni ambaye huwa ni msikivu na nimuelewa. Ajitahidi kutuambia kuelekea mechi hiyo, lakini kwa sababu ni mechi ambayo inafuata, kwa sasa tuangalie mechi ambayo inafuata kwanza tuicheze, tukitoka hapo ndio tuangalie sasa mechi ya nani, ya Yanga. Sio dhambi kuzungumzia mechi.